Hii ni Dunia Duara kutoka Mlimani TV. Jina langu ni Sakina Chambulilo. Karibu ungana nami. Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi amekutana na kuzungumza na kikosi kazi cha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Rais Samia Suluhu Hassan kilichoundwa kufanyia kazi mapendekezo ya wadau wa siasa nchini. Kwenye mkutano huo, Rais Dr. Mwinyi pamoja na mambo mengine ameshauri vyama vya siasa ambavyo havikushiriki kwenye mkutano wa wadau viungane na wenzao ili kufanyia kazi kwa pamoja mapendekezo ya kuboresha hali ya kisiasa nchini. Tupate taarifa zaidi.
Natambua kwamba kuna maeneo katika maeneo 9 yaliyozungumzwa hapa na mwenyekiti ambayo mnayafanyia kazi kwa undani. Kuna maeneo matatu ni muhimu zaidi au ni maeneo ambayo yana changamoto zaidi. La kwanza ni swala la katiba mpya. La pili ni swala la utaratibu wa uchaguzi kwa ujumla wake. Na tatu ni swala la mikutano hii ya hadhara na mikutano ya ndani. Lakini yote mengine katika yale 9 yana umuhimu vile vile wa kufanyiwa kazi ya ziada. Mimi nadhani tukishirikiana, na nataka nichukue fursa hii niwaombe wenzetu wa vyama vingine ambavyo hawajaamua kuwa sehemu ya jambo hili, basi waamue kuja kwenye jambo hili, kwa sababu lazima Watanzania wote tuwe sehemu ya jambo hili muhimu. Na nadhani njia nzuri zaidi ya kutatua changamoto zetu ni kupitia kwenye mijadala kama hii. Kwa hivyo badala ya kukaa kwenye majukwaa ya siasa tukashutumiana, kwa nini tusikae kwenye vikao kama hivi tukaeleza changamoto? Tukikosa majibu, mtu atakuwa na sababu ya kusema tumekaa, tumetoa maoni, hayajafanyiwa kazi. Lakini unaposimama kwenye majukwaa ya kisiasa ukatoa shutuma kwa mwenzako, haileti amani katika nchi. Napenda nisisitize kwa wenzetu wote ambao hawajakuwa tayari na jambo hili, basi watafakari tena. Mimi nadhani hii ni njia bora kabisa ya kutatua changamoto zetu.
Jumla ya wahitimu 248,379 wa ualimu wamehitimu katika vyuo mbalimbali nchini, ambapo baadhi yao wameajiliwa serikalini na wengine kwenye sekta binafsi. Tupate taarifa zaidi.
Takwimu hizo zimetolewa bungeni jijini Dodoma na Naibu Waziri wa Ofisi ya Rais, Utumishi na Utawala Bora, Deogratias Ndejembi, wakati akijibu swali la mbunge wa Same Magharibi Dr. Mathayo David, ambapo amesema idadi hiyo inajumuisha wahitimu wa ualimu wa ngazi ya stashahada, stashahada na shahada waliohitimu kuanzia mwaka 2016.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais, Menejimenti ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Dr. David Mathayo David, mbunge wa Same Magharibi kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, katika mwaka wa fedha 2021-2022 serikali imetoa kibali cha nafasi 10,003 za ajira kwa walimu. Aidha, katika mwaka wa fedha 22/23 serikali imepanga kutoa kibali cha ajira kwa nafasi 30,000 zikiwemo nafasi za walimu. Mheshimiwa Spika, kuhusu wahitimu waliopo kwenye soko la ajira, ninapenda kuliarifu bunge lako tukufu kuwa kuanzia mwaka 2016 hadi Disemba 2020 jumla ya wahitimu ni 248,379. Idadi hii inajumuisha walimu wa stashahada, stashahada na shahada, na kati ya wahitimu hawa wameajiriwa na serikali na wengine sekta binafsi.
Naibu waziri huyo amesema serikali iliajiri zaidi ya wahitimu 10,000 wa ualimu mwaka jana na mwaka huu imetoa kibali cha kuajiri watumishi 30,000 miongoni mwao wakiwemo walimu. Akielezea kuhusu motisha inayotolewa na serikali kwa walimu wanaopangiwa kwenye maeneo ya pembezoni, naibu waziri huyo amesema serikali imekuwa ikihamasisha mashirika mbalimbali kujenga nyumba za gharama nafuu katika maeneo ya pembezoni ili walimu wanaopangiwa huko wazinunue, huku pia ikizihamasisha halmashauri kutenga fedha kwenye bajeti zao ili kuwapa motisha walimu wanaopangiwa maeneo hayo.
Serikali imekuwa Ikiweka kipaumbele sana cha kuona ni namna gani bora ya kuweza kutoa motisha kwa watumishi wanaoenda pembezoni kutoa huduma kwa Watanzania. Na ndio maana hata jana nikiliarifu bunge lako hili tukufu, Mheshimiwa Spika, Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais Management ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora ametoa maelekezo pale ofisini kwetu kwa watumishi Housing Corporation kuweza kuhakikisha kwamba wanajenga nyumba pembezoni ambazo ni affordable kwa ajili ya watumishi hawa waweze kuweza kupata nyumba kwa gharama nafuu katika maeneo wanaofanya kazi, lakini vile vile waweze kulipia kupitia mshahara wao. Lakini ukiachia hilo, huwa tunawaasa sana na kuwataka waajiri, yani halmashauri zetu nchini kuhakikisha wanatenga bajeti katika mapato yao ya kuweza kutoa motisha kwa watumishi hawa, hasa wale wapya ambao wanaenda kuripoti. Kuna baadhi ya halmashauri nchini, Mheshimiwa Spika, ambazo zimefanya hivyo. Wale wanaoripoti kazini wanapewa magodoro, wanapewa baskeli na vifaa vingine vya kuweza kuwaongezea motisha ya kazi pale wanaporipoti.
Rehema Yaga, Mlimani TV, elimu kwanza.
Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan anatarajiwa kuwa mgeni rasmi kwenye kilele cha maadhimisho ya Siku ya Kimataifa ya Uhuru wa Habari itakayofanyika Mei jijini Arusha. Tupate taarifa zaidi.
Kaimu mkurugenzi wa idara ya habari Maelezo, Rodney Tadeus, amesema maadhimisho hayo yataanza Mei Mosi na yataambatana na shughuli mbalimbali ikiwemo utoaji wa tuzo kwa wanahabari, ikiwemo tuzo ya jamii, tuzo ya sayansi na teknolojia, tuzo ya utalii na uwekezaji, tuzo ya wamiliki bora wa vyombo vya habari, tuzo ya michezo na burudani na tuzo ya mwandishi chipukizi.
Siku ya uhuru wa vyombo vya habari duniani ambayo itaadhimishwa, kilele chake kitakuwa tarehe 3 mwezi Mei mwaka huu 2022. Katika maadhimisho ya mwaka huu, wadau mbalimbali wa habari, kwa maana kuna kamati ya kitaifa ambayo inaratibu shughuli hizi, maadhimisho haya kwa kushirikiana na serikali kupitia Wizara ya Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari, kwa mara nyingine tena inakwenda kuandaa kwa pamoja maadhimisho haya ambayo yatafanyika kuanzia tarehe 1 mpaka tarehe 3 Mei jijini Arusha katika kituo cha kimataifa cha mikutano cha Arusha au kwa kifupi ni AICC. Tunatarajia siku ya kilele cha maadhimisho hayo tarehe 3 mwezi wa 5 mwaka 2022, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambaye tangu aingie madarakani amekuwa akihamasisha sana na akitaka kuona namna gani vyombo vya habari vinafanya kazi vizuri na kuona kunakuwa kuna maendeleo katika sekta ya habari hapa Tanzania na kuhakikisha kwamba wanahabari wanapata maslahi yao vizuri, ndio anatarajiwa sasa kuwa mgeni rasmi katika kilele cha siku hiyo.
Kaimu mkurugenzi huyo amesema tangu aingie madarakani, Rais Samia ameonyesha nia ya dhati ya kuhakikisha vyombo vya habari vinaboreshwa na kuongeza kuwa katika maadhimisho hayo kutakuwa na maonesho, midahalo, makongamano na mijadala kuhusu masuala mbalimbali yanayoigusa sekta ya habari nchini, Afrika na duniani kwa ujumla. Rehema Gohage, Mlimani TV, elimu kwanza.
Na serikali imesema kuwa inatekeleza mikakati mbalimbali kuhakikisha inatokomeza ugonjwa wa malaria nchini ifikapo mwaka 2030. Akizungumzia maadhimisho ya siku ya malaria yatakayofanyika Mei 25 mkoani Dodoma, kaimu meneja wa mpango wa taifa wa kudhibiti malaria Dr. Abdalla Lusasi amesema kuwa maambukizi ya ugonjwa huo yamekuwa yakipungua kila mwaka. Tupate taarifa zaidi.
Ningeomba niwakaribishe kwenye mkutano huu kuelekea maadhimisho ya siku ya malaria duniani. Maadhimisho haya yatafanyika Tanzania, Dodoma, lakini sisi tukiendelea na nchi zingine zikiendelea na maadhimisho yao kwenye maeneo yao husika. Imekuwa ada kukutana na waandishi wa habari wakati wa maandalizi ya kuelekea maadhimisho haya. Kwa hiyo hii ni fursa nyingine pia ya kukutana na ninyi. Mwaka jana tulifanya maadhimisho haya Arusha, mwaka huu sasa imekuwa Dodoma kama nilivyosema awali. Lakini yote hii ni kutoa na kupeana taarifa ya mapambano dhidi ya malaria ndani ya mwaka mzima uliopita, tangu mara ya mwisho tulipokutana Arusha na mpaka tulipofikia.
Na kukumbushana tunakwenda wapi, tukielezana changamoto na njia stahiki za kushikamana kupambana na ugonjwa wa malaria nchini. Ugonjwa umekuwa ukipungua tangu mwaka 2000, takwimu za mwaka 2017 zinaonyesha tulikuwa na maambukizi ya asilimia 7.3, lakini tunataka kufikia mwaka 2023 angalau tufikie asilimia 3.5. Lakini mtazamo wa mbali kabisa mwaka 2030 kuhakikisha tunatokomeza malaria nchini. Pamoja na hayo yote, tumekuwa tunafanya afua mbalimbali ndani ya mpango wetu ili kuweza kufikia hayo malengo. Tuna afua ya kupambana au kudhibiti mbu, tuna afua ya utoaji wa vipimo vya malaria, tiba na tiba kinga. Tuna afua ya ukusanyaji wa takwimu kutoka katika vituo vya afya, kuzichakata na kutoa mwelekeo wa nini mpango ufanye ili kuweza kufikia malengo ya kupambana na kutokomeza ugonjwa wa malaria pia.
Watanzania wameaswa kujitokeza katika maonesho ya wiki ya tafiti na ubunifu katika Chuo Kikuu cha Dar es Salaam ili kujionea tafiti mbalimbali zinazogusa jamii. Akizungumza kwenye ufunguzi wa maonesho hayo katika ndaki ya uhandisi na teknolojia, kaimu mkurugenzi wa idara ya miliki bunifu kutoka Wakala wa Usajili wa Biashara na Leseni Seka Kasera amesema tafiti hizo zina tija kwa jamii. Tupate taarifa zaidi.
Tumefarijika sana, tumepitia baadhi ya bunifu, tumeona kweli tunaweza tukashindana na nchi nyingine kwenye kuzilinda bunifu hizi na hatimaye kuzicommercialize ili ziweze kuingia sasa kwenye soko la ushindani. Sisi kama BRELA tumeahidi kushirikiana na Chuo Kikuu cha Dar es Salaam sehemu ya COET kuhakikisha kuwa wabunifu wote hawa wanalinda bunifu zao kwa kushirikiana na chuo kikuu. Nitoe wito kwa Watanzania wengine hasa ambao wako maeneo ya Dar es Salaam wavutike sana kuja kuangalia Watanzania wenzetu wanapofanya mambo ya kufarijika kabisa, mambo ya kufurahisha na kuonyesha kabisa kuwa chuo kikuu siku zote kimekuwa kikihakikisha kuwa kinatoa products nzuri na kinatatua matatizo yaliyoko kwenye jamii, kwa sababu bunifu, lengo kuu la bunifu ni kutatua tatizo fulani liko kwenye jamii.
Kwa upande wake, mkuu wa ndaki ya uhandisi na teknolojia Chuo Kikuu cha Dar es Salaam Profesa Bakari Mwinyiwiwa amesema tafiti walizofanya zimejikita katika kutatua changamoto zilizopo kwenye jamii. Tupate taarifa zaidi.
Mbalimbali ambazo ni kwa ajili ya jamii. Mojawapo ambao naweza kuitaja moja kwa moja ni kwamba jinsi ya kupakua vyoo ambavyo vipo sehemu ambazo sio rasmi, ambayo ni teknolojia ambayo imetengenezwa hapa na inapendekezwa mamlaka ya miji na vitongoji, sehemu ambazo zipo ambazo hasa zile ambazo hazipo rasmi, lakini hata vijijini, ili kuto kuhamisha choo mara kwa mara. Nadhani hiyo teknolojia inasaidia sana kunani. Lakini vile vile kuna maonyesho ya kusafisha maji, unaona, kusafisha maji ambayo sehemu zingine maji yanakuwa machafu sana yanapotoka, lakini kutokana na teknolojia ambayo inaonyeshwa hapa, kuna uwezekano kuyasafisha maji yakawa mazuri kwa ajili ya matumizi ya kunywa na mengine.
Naam, kwa jina mimi naitwa Amur Selemani, ni mwanafunzi wa PhD hapa UDSM, Water Resource Engineering. Project hii inahusu jinsi ya kutatua tatizo la kupampu maji taka kutoka katika kaya ambazo hazifikiki na magari. Kwa hiyo kwenye utafiti huu tumeweza kuja na kifaa hiki ambacho kinaweza kikahifadhi maji taka kwa muda na kuwezesha ukusanyaji wa maji taka kutoka kwenye kaya nyingi likiwa iko sehemu moja na kuzifikisha katika eneo ambalo tunaweza tukabeba na kupeleka katika mifumo ya kutibu maji.
Shukrani sana Shakira Mtambo kwa taarifa hiyo. Na sasa ni habari za kimataifa. Mataifa ya Magharibi kwa kushirikiana na Marekani Yameahidi msaada zaidi wa kijeshi kwa Ukraine katika mapambano yake dhidi ya Urusi. Msafiri Ulimali na taarifa zaidi.
Mataifa ya Magharibi kwa kushirikiana na Marekani yameahidi msaada zaidi wa kijeshi kwa Ukraine katika mapambano yake na Urusi. Rais wa Marekani Joe Biden, Waziri Mkuu wa Uingereza Boris Johnson na Waziri Mkuu wa Canada Justin Trudeau wameahidi kutuma silaha zaidi nchini humo. Johnson amewaambia wabunge wa bunge la Uingereza kwamba huo ni sehemu ya msaada watakaotoa kwa taifa la Ukraine. Trudeau kwa upande wake amesema Canada itatuma silaha nzito Ukraine, ila hakutoa maelezo zaidi. Rais Biden naye kupitia msemaji wake wa ikulu ya White House Jen Psaki amesema msaada wa kiusalama, kiuchumi na kiutu kwa Ukraine ni mambo yatakayozingatiwa na Marekani. Viongozi hao watatu mapema Jumanne walizungumza na viongozi wengine wa Magharibi ili kushirikiana katika kuyajibu mashambulizi ya Urusi mashariki mwa Ukraine na kwingineko. Maelfu ya wanajeshi wa Afrika Kusini wameongezwa katika hatua ya kutoa misaada jimbo la KwaZulu-Natal ambako zaidi ya watu 440 wamefariki kutokana na mafuriko na maporomoko yaliyoweza kutokea hivi karibuni. Wiki moja baada ya mvua kubwa kuanza, jeshi la taifa la ulinzi la Afrika Kusini SANDF lilisema Jumatatu limeagiza kupelekwa wanajeshi 10,000 kwa ajili ya kazi, ikiwa ni pamoja na kusafisha na kusaidia kusafirisha misaada. Jeshi hilo pia litatoa msaada wa matibabu na helikopta kwa operesheni za uokoaji na ufuatiliaji. Mafuriko hayo yamewacha maelfu bila makazi, yameondoa huduma za umeme na maji na kutatiza shughuli katika mojawapo ya bandari zenye shughuli nyingi zaidi barani Afrika, Durban. Msafiri Ulimali, Mlimani TV, Elimu Kwanza.
Tumefika mwisho wa Dunia Duara kwa siku hii ya leo. Kwa niaba ya wote walioandaa, jina langu ni Sakina Chambulilo. Endelea kuwa na tabasamu ukiwa unaangalia Mlimani TV. Asante.